Tuelekee kule mkoani Manyara ambapo asilimia 36 ya wananchi wa mkoa huo wanakabiliwa na tatizo la udumavu, ambapo lishe duni, ufujaji wa chakula, lakini pia swala la umaskini vimebainishwa kuchangia hali hiyo, kama ambavyo Hellen Kawiche anatueleza.
Imeelezwa kuwa asilimia 10 ya wananchi wa kijiji cha Gehandu kilichopo wilayani Hanang wanakabiliwa na ugonjwa wa udumavu, ambapo waathirika walio wengi wanatajwa kuwa ni wanawake pamoja na watoto. Umasikini nao umeonekana kuwa juu zaidi kuchangia tatizo hilo, huku elimu juu ya udumavu bado inaonekana kuwa finyu.
Nashinda sana, hata nguvu sina, hata mikono sina nguvu ya. Kwa sababu sina hata nguvu mwenyewe, mwili zangu zote ninalegea, hata yani kitu kazuri hamna hata nyumbani.
Ni ukosefu ya lishe bora, na haya sababu ya kukosa kuwa unakosa lishe bora ni changamoto, ni umasikini.
Hata kusikia nimesikia leo, sijawahi kusikia.
Silivia Siriwa ni mratibu kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Anaeleza mkakati wa wizara katika kutatua changamoto hiyo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu mtambuka.
Swala la chakula na umaskini na nini vinachangia katika matumizi mabaya, lakini wanahitaji elimu na kuhamasishwa, kwa sababu yanagusa sekta nyingi. Ni swala mtambuka, yanagusa sekta nyingi. Kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya mifugo, kuna sekta ya maji, kuna sekta ya mazingira, kuna sekta ya kuondoa umaskini, kuna sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo ni swala mtambuka, linahitaji kushirikisha wadau wengi zaidi.
Kijiji cha Gehandu kina zaidi ya wananchi 8,000, ambapo asilimia 18 ya wananchi hao wanatajwa kukabiliwa na upungufu wa chakula. Hellen Kawiche, Azam News, Manyara.